Lakini wao wanamposti Depu.
Depo ni mmoja tu, sisi tuna watu watatu. Kama ile defense ya Yanga inaweza kuzuia wale watu watatu, sijaiona kumzuia mtu kama Innocent. Kwa sababu yeye anapia kama rula tu hivi. Anapia kama rula tu. Alafu Chama anakuja kumalizia. Yeye mjaelewa. Hii Simba itakuja kutisha barani Afrika. Bado mjanielewa vizuri. Simba hii nasema hivi, Simba hii itakuja kutisha barani Afrika.
Unaonekana unajiamini.
Yule Innocent Olemba kazi yake yeye ni kulainisha yeye na Chama.
Kumbuka zinatunzwa hizi.
Bwana, narudia tena. Kuna mtu anaitwa Innocent Olemba na mtu anaitwa Guye. Kuna mtu anaitwa Chama na kuna mtu ambaye kila mechi, hiyo mechi ya ligi, hiyo mechi ya kimataifa lazima tupie.
Kila mechi.
Mnafahamu anaitwa nani huyo? Unajua anaitwa nani huyo? Unajua anaitwa nani?
Aura.
Aura ni habari nyingine ya mjini. Sasa leo hii, sikiliza nikwambie. Hii bado mtanielewa tu. Na wana Yanga wataelewa tu.
Utakuelewa.
Wataelewa tu. Leo Naguye huku. Si umeelewa? Si umeelewa?
Ipase.
Hapa una Innocent kiungo. Hapa 10 unampeleka Chama. 9 unampeleka Mwalimu. Alafu huku upande huku unampeleka jamaa anaitwa nani huyo?
Aura.
Hao majeshi uliyoyataja.
Sasa tuseme hivi, hiyo beki sasa Yanga Afrika ambayo iko chini ya nani? Dickson Job. Kwa mziki huo wanaweza kaimili? Twendeni tu kama kawaida. Kwa sababu ninachojua hapo kuna mtu ambaye anaitwa captain yule bwana wanamuita sergeant.
Baka Ibra Club.
Lazima atatoa penalty.
Lazima?
Lazima atatoa penalty tu.
Mtu gani tena?
Baka lazima atatoa penalty tu. Kwa mziki unaokuambia pale mbele.
Wao
Kwa sababu yule Innocent yeye anazipeleka hivi hivi. Akizipeleka hivi, Chama pale katikati analainisha. Leo anagawa tuacheni jamaa, turuke.
Wao wanasema hiyo siku wanakwenda kuisambaratisha amani iliyoingia kwa muda mfupi huu. Mtakwenda tena kumvaa Murtaza
Nasema hivi, Pacome hana uwezo wa kutufunga tena. Huyo nani huyo sasa hivi huyo huyo anaitwa Depo sijui. Depo je, unamfanisha na mchezaji gani?
Nani?
Yule mchezaji wa zamani yule Yanga yule bonge yule alitoka Kongo yule.
Nipe na mie. Molinga.
Molinga. Vile vile. Molinga anataka anakuja alitamanisha Yanga hivyo hivyo. Mwisho wa siku kwa hamna kitu. Dube kama kawaida yake nafasi 20 anakosa zote.
Ukifumba ukifumbua. Dabi ya Kariakoo unaona amna ngapi?
Yanga amekoswa sana. Yanga amekoswa sana goli 3-0.
Yanga
amekosa iwe amani. Tena mbaya zaidi sio kajichanganya wakati Benjamin Mkapa. Hali itakuwa mbaya zaidi. Na Yanga wana akili. Unajua niambie Yanga ni watu ambao wanacheza kucheza na akili za watu. Baada ya mashindano ya kuisha. Si unaona? Ya baada ya kutolewa. Wakasema sasa hapa kinachotakiwa ile mechi tuilete wapi?
Zanzibar.
Zanzibar. Walishajua kwamba hapo ni kiama hapo Benjamin Mkapa. Ila sasa tumewambia hivi, wahame Benjamin Mkapa waipeleke Mbeya.
Bado mtakwenda kuwashona huko.
Mwaka huu Yanga hawana jeshi. Hawezi Yanga wakatufunga mara 7. Kwanza issue hii mimi naisimamia mimi kuanzia Jumamosi. Ya, mimi mwenyewe Tulia ile eneo nikwambie.
Kwenye ngozi.
Issue hii naisimamia mimi kama kuna stahili mtu mmoja. Umeona bana? Kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote. Umeona? Alikufa mtu huyu ili watu wote waweze kufanya nini?
mmoja Waweze kuokoka.
Bado hujanielewa. Yesu alikufa ili watu wote waweze kuokolewa kwa kupitia yeye. Si umeelewa? Kwa hiyo safari hii sisi tuko radhi mtu yote aondoke. Simba ishinde. Yanga wakitufunga mara 7 itakuwa ni aibu sio ya Tanzania tu, ni aibu ya dunia.
Unawahakikishia wana Simba hakuna.
Bado hujanielewa. Yanga akitufunga mara 7 hii itakuwa aibu sio ya kinchi tena. Itakuwa ni aibu ya nini? Ya kidunia. Kwa hiyo safari hii sisi juu chini. Kwa kuanzia mimi mwenyewe, kuanzia Jumamosi. Sio watu wanachukulia hoya. Unajua kuna watu wengine wakiniona hivi, kwa sababu clip hii na mimi naongea kama wao, ninatembea kama wao, nachukulia kawaida. Nasema hivi, kuna watu wa Yanga wananijua, mfano kama Nasoro Yanga, anaifahamu vizuri.
Anajua sana.
Vibaya sana Nasoro Yanga anajua. Na ndio maana yeye akija kwangu anakuja kwa tahadhari. Anajua mimi nguvu nilizo nazo. Ndio nasema hivi. Sio kama nawatisha Yanga.
Nguvu za maombi, nguvu za nini?
Mtajua nyinyi wenyewe. Sio kama Yanga anawatisha.
Nguvu za giza.
Nasema hivi, Yanga safari haponi.
Mchungaji, ningependa nikuulize swali.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, ngoja nielewe. Hii swala la msingi sana. Kwa sababu kufungwa mara 7. Kufungwa mara 7. Narudia tena, haitawezekana tena. Ndio mwisho. Hii mara 6 utufunga ndio mwisho.
Kwa nini unajiamini sana?
Najiamini kwa sababu na mimi najua.
Mchungaji, swali hili ningependa kukuuliza na itakuwa ni vizuri sana. Mara baada ya dabi ya Kariakoo, Simba inapofungwa ama kupata matokeo mabovu, umvaa Murtaza Ali Mangungu. Unataka kutuahidi ya kwamba hatutasikia kelele hizi hata kama mtapoteza mchezo huu?
Sisi hatumjaji mtu. Simba ni ya mtu mmoja, sio watu wote. Simba sio mtu. So, unajua watu wanakosea sana.
Simba ni klabu ya wanachama. Walioko pale mbele wamepewa dhamana watuongoze. Hata mimi kuna siku nitakuja kuongoza Simba. Kama nilivyowaambia kwenye uongozi unaokuja, na mimi nitagombea mwenyekiti. Sio ndio mpaka hivyo? Na mimi ndio chairman wa Simba. Simba haina mtu. Simba ni ya watu wote kwa sababu ni Simba ni ya wanachama. Bado hujanielewa ndugu mwandishi. Hujanisoma bado. Nyie mnapoongea niangalieni mimi, msiangalie watu wengine mtapotea.
Hatupotei.
Nasema hivi, Simba ni ya watu wote.
Bwana kusikia.
Yaani Simba wote.
Wanachama.
Hakuna mkubwa ya mtu mmoja.
Sio mtu mmoja.
Simba inapofungwa tunaumia wote.
Ndio swali letu linakuja kwamba
Mangungu utamgusaje wakati timu ni ya watu wote?
Lakini huwa inatokea.
Simba ikifungwa, wewe kwamba hawa watu hawajui mpira. Simba ikifungwa ni watu wote. Simba sio Mangungu. Simba ni ya wanachama wote.
Na Yanga wanasema Tripwindo mtamfuta kazi mwenyekiti.
Nasema hivi, Yanga injinia anaenda kwenye uchaguzi. Injinia anaenda kwenye uchaguzi na machungu. Na injinia sio kama atarudi. Kwa habari hizo nazo. Injinia arudi tena kwa mwenyekiti wa rais wa Yanga.
Kwa nini?
Yanga washamweka mtu wao mwingine. Yanga wanataka Yanga wanadogo.
Kodi hizo sasa.
Mimi nakwambia hivi, Yanga washaandaa mtu wao mwingine. Injinia sasa hivi anawapisha, anakaa mtu mwingine. Na huyo mtu nataka mkutano atajia na atajia.
Nani?
Ambao ni rais mpya wa Yanga Afrika.
Nani?
Nitakuja kutaja siku nyingine.
Tupe kodi mtendaji.
Siku nyingine. Huyo ndio rais mpya wa Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga Afrika sasa hivi wanaingia kwenye uchaguzi ikiwa Yanga washafungwa na Simba.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki na wanachama wa Simba.
Neno langu la mwisho, wanachama wa Simba sio na wasiwasi. Mechi ipelekwe Tukuyu, mechi ipelekwe Mbeya, mechi ipelekwe Moshi, mechi ipelekwe Zanzibar. Yanga safari hii hawana chao tena. Hawana chao tena. Kwa kuhakikisha hilo, kazi inaanza kuanzia Jumamosi.
Unafanya kazi gani?
Mimi kuanzia Jumamosi kuna kazi naifanyaga. Kama ile kazi uliona kombe la shirikisho wewe unaikumbuka. Unaifanya ile. Ile kombe la shirikisho unaikumbuka ile kazi? Unaikumbuka? Ile kazi ya shirikisho unaikumbuka uliofanya? Ndio safari naenda kuifanyia Yanga mara hizi mara mbili. Ndio nakwambia hivi, wakikataa Dar es Salaam, Zanzibar tunao. Yaani wakikataa Dar es Salaam, Zanzibar tunao.
Kata Zanzibar.
Wapeleke Mbeya.
Lakini
Na mimi nawasihi bodi ya ligi, kwa sababu mpaka mida hii hawajabadilisha ratiba. Mechi ichezewe Benjamin Mkapa kama ratiba inavyoonyesha. Mpaka mida hii hapa.
mbona unarukaruka sana ukisikia?
Ndio naruka kutoka na nini ujue? Wao ndio wamepanga ratiba. Wao leo waje wabadilishe dakika za mwisho.
Ndio wako kwenye mchezo wao.
Na mimi hata mchezo wao bodi ya ligi mpaka safari hii ratiba mpaka mida hii. Hata ukiangalia kwenye ratiba yao inaonyesha mechi iko Benjamin Mkapa.
Bana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Mungu aibariki Simba Sports Club. Mungu awabariki wanachama. Na tarehe 1 Simba anaenda kushinda kwa kishindo. Na watoto waseme amen.
Amen.
Amen.